So today I want to talk about lady secrets that men don't know. So hizi ni zile vitu zenye mademu wanajuanga but wanaume hawajuangi. So for me to get this topic and to understand some of the points, I had to ask ladies, alright? So niliwauliza wapi? Nilienda live on TikTok as I always go from Monday, Tuesday, Wednesday and Friday. I'm always live on TikTok usiku from kitu 9:30, and I went and asked them, by the way, what are some of the secrets that men don't know? And two ladies ended up saying that secret moja inakuanga madem saa zingine they present a different version of themselves, especially kama unawa meet for the first time, okay? And I was curious about it, niko like, what does that mean? So one alisema, akasema like some of them wanajifanyanga wako humble, wanajifanya wako shy, wanajifanya hata hawana mambo mingi, hawananga story mob, but in real sense utakuja kuona character yake baadaye. So that's when you'll start to see her true colors. So they hide their true colors when you are meeting them for the first time ama when you are starting to getting to know them, okay? And for me, I realized like maybe the only way you can be able to bypass it is by asking them. Ushaisikia ile ya muulize swali haezi jibu ama muulize swali yenye like they don't see it coming, alright? I will give you an example. For me, I've been in a scenario where I noticed a lady alikuwa amekunywa, and nikimuuliza nikamwambia, ni kama naona ni kama umetei ama ni kama umekunywa pombe. And for her she was like, "Ai, hata sikumbuki the last time nilikunywa." Okay, so you see, that's what she told me, alright? Believe it or not, 2 weeks later, I think 2 weeks ama one week later, by the time nilikuwa nakaribia huo dem ama by the time we were meeting again, alikuwa ananuka pombe, okay? So what does that tell you? So she was trying to hide it from me the first time because already nilikuwa nisha notice, nilikuwa namuona, namwangalia huyu, kuna venye amefurahi na kuna venye macho yake inakaa hazy, inakaa ni kama kuna venye, si unajua tu msee venye anakanga akitei. So I could tell this person kuna venye amekunywa drinks, but hiyo time hakuwa ananuka hiyo drink. So hii time ingine tumekuja kupatana, I realized and noticed this person, by the way, ni kama amekunywa, and actually she's almost like nursing a hangover. So hapo ndio niliunderstand hiyo idea ya they will hide their true colors until you come to know them much better, ndio utajua, oh, kumbe huyu dem ananyambanga in public, alright? That's just an example. Anyway, the other secret ladies have that men don't know about ni the fact that for me hii najua that all women have insecurities, okay? So as a guy you really have to have emotional intelligence ndo ujue insecurity yake ni gani, number one, so that you never attack her on her insecurity. Ujue that's her soft spot, okay? That's her weak spot. So anytime you are attacking her on her insecurity, either utafanya hiyo relationship end ama utafanya even your friendship come to an end. Utafanya either akudharau because you are attacking her, ama pia unaweza fanya inaweza fika point where you are able to manipulate that person because you are touching on a very sensitive topic, okay? Because of course kuna mademu wenyewe wana value what the man has to say, kuna mademu wana value like what the man has to say, but don't use it. Don't ever use a woman's insecurity against her, okay? But I'm just here to tell you all women have insecurities, whether amekwambia, whether hajai kuambia. There are women who are very good at hiding it, okay? And sometimes kuna wasichana wengine wenye you'll find for them they project. So if they think they have a big tummy, ataishi kukwambia wewe kama mwanaume, wewe uko na tumbo kubwa, uko na tumbo kubwa, but in real sense she's projecting the fact that yeye ako na tumbo kubwa. She's projecting that thought on you, ama she's projecting that, naweza sema nini, ana project hiyo kitu kwako so that ikae wewe ndio uko na tumbo kubwa, si yeye, alright? And I always wonder, na ukiturn umwambie, si pia wewe uko na tumbo, I always wonder what they would do, alright? The other thing also, the other secret women, I mean men don't know about women is the fact that sometimes ladies wana acting innocent. Like mi nilifika point nika realize in this dating scene, usiwahi tetea dem, usiwahi sema ati huyu dem anakaa innocent, huyu dem hata hakai. Hakunanga dem innocent. Let me tell you the truth, there is no lady who is innocent. These ladies are doing things behind closed doors zenye haujui. These people are doing things, yani ukafunguliwa tu uoneshwe like a glimpse of what she does in her own time, utarealize hakunanga dem innocent. So never go with a mentality ati juu umeona dem she's well kept, she's nini, she's nini, una assume ati huyu dem ni innocent. Hakuna dem innocent, okay? And that's one secret they don't want you to know. They want you to always assume ati yeye ni Miss Innocent, hananga issues. The same way wewe kama chali uko na issues, it's the same way even a lady has issues, okay? So they are not innocent hata kidogo. The other secret that I know about ladies ni Even if a lady ako hapo, especially if you guys start dating, a lady always wants to know that at least kuna venye, when you see her kuna venye unachangamka, when you see her kuna venye either you are turned on ama kuna venye una feel poa kumuona, okay? A woman always wants to feel that, especially ule mtu mwenye ana date, anamfind akiwa beautiful, anamfind akiwa attractive, because if she doesn't get that from you, she's going to get it from somebody else, alright? And the reason for that ni nini? Women want to know that they are beautiful. So usikuwe the kind of guy mwenye unadhani ati ah, sitaambia udem anakaa mrembo ati juu ataanza kuringa. Wacha dem aringe kama anataka kuringa, but I'm here to say usiwai dhani ati because you are dating somebody, ati just because unamnyima compliments hatapewa na mtu mwingine, atapewa na mtu mwingine huko nje. So you'd rather be the person giving her compliments, so hata by the time anaenda kupewa compliments na huko nje, ashazoea kuambiwa, okay? Hata wewe kwanza kuna vitu na compliment zenye watu wengine hata hawezi ona, okay? So it's very important that you compliment a lady. It means so much to her. And of course every lady wants to know that they can turn you on. That's why you find when a lady comes to your house, unapata every time she's looking at your zipper, anaangalia shorts, anaona, anataka kuona kama kuna ka change kame happen since aingie kwa nyumba, you get? And that's crazy, by the way. Another secret that men don't know: women sometimes don't know how to tell you the truth as a man, okay? Sometimes you find that maybe, like kuna kitu amenotice about wewe, but because you're not too keen about it, hata kuambia. It's almost like even men, like kama si wanaume tukipatana na msichana mwenye maybe ananuka mdomo, sometimes a man may not be able to tell you, okay? There are men wenye watakwambia, but there are so many men who are like, ah, atalenga tu, atachorea hiyo story, maybe atakupea PK. Women also are the same. Kuna venye mwana, nini, I mean, kuna venye msichana pia sometimes when they want to tell you something and they know it's going to hurt you, they might rather keep quiet about it. Let me give an example. I had a story of this guy mwenye ati anapeanga the lady flowers every week, okay? One thing about ladies, what they don't tell you, as much as amekwambia yeye love language yake ni gifts, it doesn't mean umpe gifts every other day. She'd rather umpe gifts after every 3 months, after every 4 months, okay? And sometimes hata yeye mwenyewe anaweza kuwa anakuambia, okay, mi nataka gift kila wiki, mi nataka gift kila wiki. Ladies, the only way you can impress a lady is by making it scarce. Zile vitu unamfanyia poa, make it scarce. Hata compliments, usimwambie compliments every day, every second, hapana. Space it out, okay? In a week at least mpe compliments ka tuwili, the other week mpe compliments ka tuwili, okay? So that anajua always when you say a compliment, you really mean it. You're not doing it out of duty. Ni kama ati juu umezoea kufanya kitu fulani, ataanza kufeel ni kama you're only doing it because umezoea kufanya, alright? So if you're the kind of guy you're dating a lady, or maybe probably hata mko married, and you're giving her gifts every other week, unampea gift ati kila wiki lazima umpee gift, because maybe once a time ali whisper something in your ear and she convinced you that yeye anatakanga gift every now and then, ama anatakanga flowers every now and then. I'm here to tell you, she might have gotten to a point where anafeel manze imekuwa too much, lakini hataki kukwambia because what you are doing is a good thing. Whether ana feel poa ama ha feel poa, it's a good thing that unampea gifts every week. But me, I'm here to tell you, sometimes si poa sana kupea dem whatever she ask for. Sometimes space it out. Sometimes jifanye mjinga, okay? As a guy, sometimes jifanye mse insensitive and don't give her what she wants. Ladies love that. Wacha nikwambie, mademu wanapenda because for them that's ka drama. Mbona huyu child, mbona ameacha kunipea gift? That's drama for them, and ladies thrive on that, alright? Actually, hiyo inani lead to the next point. Ladies sometimes wants to, I mean, wanataka kumake you kufeel jealous. Usikuwe the kind of guy mwenye anajua hata akakuacha na mademu kama 10 ati hakuna kitu itafanyika, hakuna kitu. No, she has to feel jealous that huyu mwanaume nikamwacha tu na demu hivi, huyu lazima akae aishi na ako ka, sijui kama naweza sema ni anxiousness ama ni just that excitement ya huyu mwanaume manze simtrust. Huyu nikamwacha na dem mrembo niwafungie kwa nyumba hapa, huyu mwanaume haezi kaa tu hivyo, okay? Don't be the kind of guy mwenye ati, oh, it's almost like you are a simp, it's almost like you are this weak guy. We, mwanaume ni msee, mwanaume ni msee unpredictable. Be that person, be unpredictable, because ladies love that. Anapenda the fact that, hey, manze, yani siwezi jua huyu mwanaume anapanga nini, siwezi jua huyu mwanaume anapanga kusema nini ama kufanya nini.
Always be unpredictable to a lady. Don't be the kind of person mwenye she can always predict what you're gonna say, she can always predict what you're gonna do. Kuwa mse unpredictable. Hata mnyamazie. Amka siku moja umnyamazie. Decide you won't talk to her, ama decide you won't text her back, decide hauta mcall, decide hauta, just do it. And the reason why you're doing it is because mademo anapendako ka drama. Wacha akae chini ajiulize, sasa kwa nini mwanaume ana act hivi? Okay, mpe stress kidogo. But nikimalizia nitasema the other thing that you need to understand about ladies, tunasikianga mademo akisema, and sometimes they reveal these secrets all by themselves. Unasikia mademo akisema ati, "Oh, unajua nyi wanaume mnadhaningi nyi ndio mnapenda mechi, na kumbe si hata ndio tunaipendanga sana." So I'm here to tell you, if you're dating a lady, never think that she doesn't want you to touch her, okay? Usiwahi fika hiyo point ukajiambia ati, "Oh, probably unajua dem aliniambia yeye hataki hizo vitu, nini nini." Boss, by the time mnaachana atakuwa anasemanga, "Huyu chali hata hakuwahi niguza, na ni yeye alikuwa akwambia usimguze." You see? So sometimes I have come to understand, especially if you are dating a lady, sometimes the things she say, sometimes haikuangi the things that she mean, alright? Lakini saa lazima ukuwe na emotional intelligence ujue hii enye anasema ni ukweli ama it's like, it's open for discussion, ama hii kenye amesema, like, is it a decision already amesha make? But I'm just here to tell you, every lady, na wanashindanga wametuambia wasichana wanapenda mechi more than men. So never think ati wewe ndio ati sasa dem akikwambia hataki, she totally means ati hataki, especially if you are dating, alright? Nasema story ya kudate ama kukua kwa relationship kwa nini? Because already mko pamoja, you're already committed to each other. So never buy her story, never buy her story kabisa. Sometimes what she means is not what she's saying.
Gachin Lion.